Janeti Mwangosi. Nilikuwa tu tumelala usiku, imefika saa 9 nikapigiwa simu na jirani yangu hapo, na yeye ana duka. Alivyonipigia tu nikashtuka, nikamwambia mama ananipigia simu usiku huu, nimeibiwa. Akaniambia tu njoo huko dukani. Nikamwambia kuna nini? Nimeibiwa maji, anaitwa Maji. Nikamwambia nimeibiwa. Akaniambia njoo. Baji ameshatoka huko, yupo na walinzi, walinzi wanasema wamemkamata mtu yuko naye hapo. Nikakata simu, nikamwambia Mr. wangu ndo tukaja. Kufika hapo ndo tukakutana na mwizi hapa wanampiga.
Aliingia dukani?
Alikuwa amefungua ameingia.
Kuna hela zako nini ambacho?
Nimeibiwa hela, simu, wamemkuta na sukari na pombe, wengine wamekimbia na pombe, wewe mwingine wamemkuta na sukari nusu, ilikuwa kiroba cha kilo 50, wakamkuta na nusu yake. Sukari ilikuwa kilo 50, pesa 320,000. Mimi nimemkuta tu hapa wameshamkalisha chini wanampiga. Hajamtaja, amesema tu wenzio wanatokea nani dampo, akawa anataka wapeleke. Sasa wananchi walikuwa na hasira wakakataa kupelekwa.
Jina langu mimi naitwa Shabani, ni mwenyeji wa mtaa huu wa huku. Na ni kweli matukio yamekuwa ni mengi sana katika mtaa huu wa huku kwetu. Lakini baada ya watu kuja kuongezeka kuja kunio mtaa huu huku kwetu pia kutoka sehemu mbalimbali. Pia waizi ambao wako huku nafikiri ni waizi ambao wanatoka sehemu mbalimbali wanakuja huku na wanaletwa nafikiri na watu ambao ni wenyeji wa huku. Watu wengi sana wameibiwa kwa kweli. Wengi mno wanaibiwa na wanaiba usiku sana hao watu. Mimi mwenyewe nimeshaibiwa kwangu. Of course kweli ili tukio nasikia ni watu walikuja usiku wakavunja, wakawa wameingia kwenye duka la huyu mama hapo, wakawa wameingia ndani wanafanya tukio la uwizi. Na sehemu unaoona watu wote, majority ya watu hawa wote wapo unaowaona hivi ni watu ambao wana hasira kubwa mno. Sio watu ambao wamekuja tu hapo kuangalia tukio la watu wamekuja kuibiwa wala nini. Wamekuja kwa sababu wana hasira mno. Kwa sababu wanaona watu wengi, majority ya watu hapo wameshaibiwa. Wote karibu unaona wapo ambao wana maeneo wana maduka.
Ameisha kabisa. Kwa kweli ameisha kabisa. Amebaki ni nyama tupu, huwezi kumfahamu kama ni nani. Sisi walichofanya, wamechukua mwili wakaweka kwenye gari. Baada ya kuchukua na vile vifaa ambavyo vimeweza kupatikana ambavyo vilikuwa wanavitumia katika labda kuvunja au katika kubeba vitu ambavyo walikuwa wanategemea kupata kwenye duka hilo. Wamefanikiwa pia kupata pochi ambao wameweza kuwa na baadhi ya makaratasi ambayo hatujajua kwamba hayo makaratasi yanaweza yakafanya kutambulisha wale ambao pia wamekimbia, kwa sababu baada ya kukimbia wameenda kudondosha hapo mbele. Na walikuwa na mabegi pia, na walikuwa nadhani walikuwa wanatafuta kuvunja na kuchukua labda baadhi ya vitu labda pamoja na fedha, lakini nadhani pia wanaweza wakawa na refa yao ambao yuko nao, sidhani kama ni wenyewe, kwa sababu wanadai kwamba wakati wakiendelea kumfanyia hivyo alikuwa anadaiwa kwamba anazungumza zungumza maneno fulani kwamba anatokea sijui Mbauda, sijui anatokea wapi. Ni majira kama saa 11 ndio tulianza kupata taarifa hiyo. Jina langu.